Categories ziko nzuri sana kwa kweli. Tuna categories 17 ambazo tutazitaja leo hapa. Zipo na nyingine, lakini 17 zile ambazo ni rasmi kwa siku ya leo tunazitaja hapa. Kwa hiyo kuna categories zetu au kategori za tuzo hizi. Ya kwanza tutakuwa na best comedy clip of the year. Kwa hiyo nafikiri kule zitakuwa zinaonekana. Kutakuwa na best comedy clip of the year, hii ni ya kwanza. Lakini na kwa nini best comedy clip of the year? Hii itaonekana itahusisha sana kule kwenye clip ambayo imetengenezwa iko mitandaoni zaidi, iko kama imepata platform nyingine, lakini hasa mitandaoni na ambayo imekidhi vigezo vyote vya kuonesha kwamba hii ni clip ambayo inafaa kupata tuzo hii. Kwa hiyo hiyo moja tuna best comedy clip of the year, lakini pili tuna best collaboration comedy clip. Kwa hiyo hii ya pili itahusisha clip ya comedy au ya ucheshi, kile kipande cha ucheshi ambacho kimefanywa kwa ushirikiano. Kwa hiyo labda wasanii wawili, watatu na kadhalika wamefanya iko kipande cha ucheshi na kikashika masikio na macho ya watu. Kwa hiyo namba mbili ni hiyo category itakuwa ni best collaboration comedy clip. Lakini tatu tutakuwa na best male comedian. Kwa hiyo huyu itakuwa ni msanii bora wa vichekesho au wa ucheshi wa kiume, na ambayo imesemwa hii itaenda Omi alituambia hii inakwenda na ina package yake kubwa zaidi. Na ya nne itakuwa ni best female comedian, kwamba huyu ni mchekeshaji bora wa kike. Namba tano tutakuwa na best chawa of the year ambayo imeshatajwa. Na namba sita tutakuwa na best creative comedian of the year. Namba saba tutakuwa na best comedian of the year. Huyu mchekeshaji bora wa mwaka. Namba nane tutakuwa na best joke of the year. Na namba tisa tutakuwa na best female social media comedian. Namba 10 tutakuwa na best male social media comedian. Lakini namba 11 tutakuwa na funny leader of the year. Na namba 12 tutakuwa na best comedy platform of the year. Na 13 tutakuwa na best comedy show of the year. Namba 14 tutakuwa na best female stand up comedian. Na 15 itakuwa ni best male stand up comedian. Na 16 itakuwa ni best comic actor. Na 17 ambayo ni ya mwisho kwa leo hii kwenye kuitangaza tutakuwa na best comic actress. Kwa hiyo hizi ni tuzo 17 ambazo zitakuwa ndani ya tuzo hizi. Kwa hivyo ni wakati wako sasa kuendelea kupiga jaramba kwa namna gani unaweza kupata manufaa kupitia tuzo hizi. Na tumesema kila tuzo za kawaida zitakuwa na ile token yake ya shilingi milioni 5, na zile kubwa kuna ya milioni 30 na zile mbili za milioni 20 na 20. Karibuni sana na asanteni sana.
Nadhani wadau kwa kategori hizo 17 kwa mwaka wa kwanza ambazo zimetangazwa leo, bila shaka ni mwanzo mzuri, na kama ni hivyo naomba tupige makofi tafadhali.